Alayhi salatu wassalam anasema katika hadithi hii iliyopokewa na Imam Muslim katika sahih, kutoka kwa sahaba anayeitwa Abu Umama, anasema Mtume wetu alayhi salatu wassalam, iqra'u al-Qur'an fa innahu shafi'un li ashabihi yawm al-qiyamah. Hadithi hii imebeba ndani yake sehemu nne au sehemu tatu, sikizeni kwa makini. Kwa hivyo isome Qur'an, na katika kuisoma Qur'ani kuna shafaa siku ya kiyama. Qur'ani itakuja kukutetea siku ya kiyama, ikufanyie shafaa. Hii ni faida kusoma Qur'an. Ndio maana Mtume anasema fa innahu shafi'un liman li ashabihi yawm al-qiyama. Qur'ani itakwenda kuwatetea watu wake, sio kila mtu, watu wa Qur'an, ashabu. Kwa hivyo Mtume akaweka kifungu cha watu ambao wanaitwa ashab al-Qur'an, ambao katika hadithi nyingine imekuja ahlul Qur'an, watu wa Qur'an. Kwa hivyo wewe katika dua yako ukiomba, omba saa zote Mwenyezi Mungu akujalie min ahli al-Qur'an, miongoni mwa watu wa Qur'an. Ukiwa miongoni mwa watu wa Qur'an, ukiwa ni miongoni mwa ashabul Qur'an, ujue Qur'ani يوم al-qiyama itakuja kukutetea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itakutetea, kufanyia shafaa hii Qur'ani tulionayo. Man hum ahlul Qur'an, man hum ashabul Qur'an, tutakuja kueleza. Lakini bila shaka haingii kwa ashabul Qur'an yule mtu ambaye yuigura Qur'an, haisomi Qur'ani pengine isipokuwa Ijumaa mpaka Ijumaa, bali aswa min dhalik ni yule anayesoma Qur'ani wal iyadhu billah Ramadhani hata Ramadhani, ndipo afungue Qur'ani aisome ahitimu Ramadhani. Baada ya Ramadhani Qur'ani yafungwa ndio ndani ya kabati, imekwisha wakati wake. Huwezi kuwa min ahli al-Qur'an na huwezi kuwa min ashabi al-Qur'an. Ashabu al-Qur'an ni yule ambaye saa zote humona umekaa, kila akipata nafasi amefungua msahafu wake. Tamam, akienda huko ana msahafu wake, akisafiri ana msahafu wake, akikaa watu wazungumza yeye ana Qur'ani yake yuisoma, ana uradi wake ambao kila siku hawezi kuukosa. Uradi wake ambao kila siku hawezi kuukosa, kama vile walivyokuwa wale asalafu salih. Mmoja katika salafu salih alikuwa yuwakata roho, yuafa katika sakaratul maut. Sasa mwanawe amekuja amekaa pale yamlakinisha la ilaha illa Allah, amwambia ya abi qul la ilaha illa Allah. Babake akamwambia ukhruj anni, hebu niondokee. Amwambia mimi sasa hivi niko katika uradi wangu juzuu ya 6, usiniharibie uradi wangu. Amekuja mwambia babake aseme la ilaha illa Allah. Baba yuko katika sakaratul maut, lakini yuko katika uradi wake wa kusoma Qur'an. Ambaye niko katika uradi wangu fil juz' sadis, hebu niondokee wanitatiza. Allahu akbar. Hawa ndivyo walivyokuwa salafu salih rahmatullahi ta'ala alayhim jami'an. Na sisi nasi tufanye bidii, kama hatuwezi kuwa kama wao basi tujifananishe tuwe kama wao, ndipo tuingie katika kifungo cha ashabul Qur'an au ahli al-Qur'an. Ije Qur'ani tutetee يوم al-qiyama. Ewe Mwenyezi Mungu ifanye Qur'ani shafi'an lana يوم al-qiyama.